Riggy G, wabunge wenzangu na watu wa Mwiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa mimi nashukuru kwanza kwa kualikwa kukuja kushiriki kujenga kanisa. If there is something that we should leave as a legacy, ni kujenga nyumba ya Bwana. Na sidhani kuna mtu anafaa kuzuia nyumba ya Bwana ijengwe. Mimi leo sina maneno mingi, nashukuru Riggy G sana kwa kusimama na sisi kama vijana. Wakati vijana walikuwa wanaua kwa hii nchi, you are the one who stood up na ukasema hiyo mauaji ikome. And for that, I'm forever grateful to you. Today, ulianza vita ya pombe na leo tumeona kwa nini walikataa pombe imalizwe kwa hii area yetu ya Mount Kenya. Leo umeona venye vijana tulikosa kazi Nairobi so that we can be misused, wakuje kudisrupt event kama hii ya kanisa bila hata kuogopa ati wewe unapeleka mtoto wa wenyewe akapate laana kwa kanisa, akavuruge akina mama zake hapa na wazazi wake. Hiyo ni kitu yenye nasema governor, hatutakubali hii Nairobi. Hii Nairobi tutakataa. Na sisi kama vijana tunajua adui yetu and we have a date with him. Mimi naomba vijana wa hii kanisa tuchukue kura kwa wingi, ile date yetu ikifika mnajua ile kitu tutafanya, si ni kweli? Na nyinyi wazazi wetu tunaomba you keep records. Mliona wakiattack watu kwa mazishi, hiyo mweke kando. Mliona wakati wa abductions vijana wakiuawa, hiyo mrekodi na msiisahau. Mmeona leo amekuja kuattack nyumba ya Bwana, hiyo pia mweke record na msisahau, si ni kweli? Msikuwe watu wa kudanganywa na kununuliwa na pesa yetu ya taxpayers money. Ati watu wanakuja wanamobiliziwa, wanapewa pesa ili wauze kesho yetu. Hiyo hatutakubali. Mimi nasema Bwana awabariki sana na nawashukuru pia kwa sababu leo hamjatishwa, si ndio? So alikuwa amekuja kutisha mtoke. Nawashukuru kwa sababu pia leo hamjatishwa na tutaendelea hivyo hadi dakika ya mwisho. Hakuna mahali pengine tutakubali wa disrupt mambo ya Bwana na mambo ya Riggy G. Ako na right ya kwenda kila mahali Kenya. Na sisi tukinyamaza kama vijana, si ati hatuwezi mobiliziana, but tunapatiana heshima kwa sababu kiongozi wetu alituambia yeye na umwagikaji wa damu yeye hataki. Na hiyo ndio uongozi yenye tunataka hii Kenya. Lakini wasifikirie sisi ni waoga. Matigecirie ati ona ithuĩ no ithuĩ tũramahe. Na ni kwa sababu sisi hatutaki vijana wetu wauane. Sawa? But hehe ndigate nguo na tutapeana heshima.